Naam, mtazamaji wa SNS, napata fursa ya kuzungumza na Snura. Snura, mambo vipi?
Safi.
Nataka kujua unajisikiaje kwa sababu unaonekana kweli katika majonzi mazito. Hali gani unajisikia kwa sasa?
Najisikia vibaya.
Okay, nataka kujua na taarifa za msiba zilikupata ukiwa katika mazingira gani kwa mara ya kwanza?
Nilikuwa naendesha gari.
Okay.
Yeah. Ibidi tu ni kiukweli, kwanza nilipata mshtuko sana. Alafu sikuamini. Kwa hiyo ilinibidi nianze kutafuta watu wa karibu wengine wanipe uhakika. Nilipopata uhakika ibidi nipambane na ukweli. Lakini Agnes ni mtu ambaye naweza kusema ni mtu ambaye ameniachia sana mawazo kwa upande wangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimevifikiria baada ya msiba wake kutokea. Lakini pia kuna vitu vingi sana nimejifunza baada ya msiba wake.
Na labda neno gani la mwisho unaweza kulizungumza leo siku ya kuagwa kwa mwili wake?
Nachokisema tu ndugu zangu, tusijisahau. Hapa tunapita ni njia tu. Alafu akhera sio mbali, ni karibu sana. Muda wowote tunaondoka. Tujiandae na makazi yetu ya milele.
Leo wanaaga na wanasafirisha, una plani ya kusafiri?
Yeah.
Okay, nashukuru sana kwa time yako.
Ha?
Nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante.
Naam, nilikuwa nazungumza na Snura. Tulia hapo hapo. Naitwa Chris Favors, SNS.
Taarifa za msiba nilizisikia nikiwa ofisini kwangu pale LJ, lakini mwanzo sikuweza kuamini kwa sababu niliona kama ni vitu vya uongo, kwa sababu kwenye mitandao mara nyingi wanazushaga. Ila kuna mtu alinipigia simu, alikuwa pale Mama Ngoma anaumwa, alienda kupima malaria. Akanipigia simu akaniambia, "Johari uko wapi?" Nikamwambia niko ofisini. Akaniambia Agnes amefariki. Nadhani naweza nikasema ni mwanzo kabisa. Mimi nikaona labda ni uongo, kwa hiyo siwezi kusambaza. Nikakaa tena mtu mwingine akanitumia message, nikasema ni ukweli. Yani sikuweza kuamini kiukweli, japokuwa kwamba binadamu sisi tunapita, lazima niamini kama mtu amefariki. Lakini sikuweza kuamini kwa haraka. Ila naweza kusema nilivyotoka pale nikaenda kwa Mama Ngoma, nikakuta ndo wameondoka kwenda Muhimbili. Nilisikitika sana. Na nikaenda, kiukweli sikuamini kama Agi ameweza kufariki.
Na tunafahamu unamfahamu muda mrefu Agnes, Gerard ama Agnes Masogange. Au una kipi unaweza kumzungumziaje kwa ujumla tangu unamfahamu mpaka right now ametutoka?
Cha kwanza nikasema Agi ni mdada ambaye alikuwa na adabu sana na alikuwa anaheshimu sana watu ambao wanaweza kumjua kuanzia mwanzo. Kwa hiyo hakuweza kutuvunjia heshima wala nini, umeelewa? Na pia aliweza kuishi na watu wote, kwa sababu Agi mwanzo alijikita sana kwenye mambo ya video queen, lakini unaweza ukaona kwamba wasanii wengi wa filamu wai wamekuwepo hapa. Baadaye akaingia kwenye filamu kidogo, lakini ni mtu ambaye ameweza kuishi na watu mbalimbali, sio wasanii tu, hata watu mbalimbali. Yaani alijua kuishi na watu, na unapojua kuishi na watu ni kama unajiwekea hazina baadaye.
Na unauzungumziaje umoja wa wasanii na watu maarufu katika hili? Una kipi cha kuongea?
Kiukweli naweza nikasema kwamba wasanii au watu maarufu na wadau pia wakiongeza, tuna umoja. Kwa sababu mwenzetu anapoondoka hatutegemei sana familia, bali tunasikiaga familia inasema vipi na wenyewe wanafanya ili kuweza kuhakikisha mwenzetu anaweza kupumzika kwa amani. Kikubwa tunahakikishaga mtu aweze kupumzika kwa amani katika nyumba yake ya milele. Na napenda sana wasanii tunavyofanya.
Na tunafahamu kwamba yes. Tunafahamu kwamba safari ya Agi itaelekea kule Mbeya. Wewe ni miongoni kati ya watu ambao watashiriki kuelekea huko kuzika nyumbani kwao Mbeya.
Ya, ni moja kushiriki.
Utaelekea.
Yeah.
Na tunafahamu Agnes ana mashabiki wengi, lakini pia Watanzania wengi wako wanamfahamu, wanamfuatilia. Una kipi cha kuongea na mashabiki wake na Watanzania wote katika hili?
Mashabiki zake kwanza, cha kwanza naweza nikasema kwamba nawaomba yani tushirikiane kuweza kumzika Agnes, kuweza kumpumzika kwa sababu hatuwezi kumuona tena. Na pia tusimsahau mtoto wake, kwa sababu mtoto wake ndio kopi ya Agi iliyobakia. Kwa hiyo mtoto ni mtu wa kumwangalia.
Ya, tunashukuru sana.
Asante.
Yeah. Yes, mdau wa SNS, mimi ni Esco Mr. Sauti Mtaji kutokea Leaders Club. Bado watu wengi wanafika, simanzi imetawala, watu ni wengi, raia wa kawaida, watu wasanii, masuperstar mbalimbali wanawasili maeneo hapa kwa lengo tu la kutoa heshima za mwisho kumwaga ndugu yetu. Cha msingi tulikubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Yeah.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Parking Conversation.